Swala la idadi ya watu ni kubwa, kumbe huko nyuma kulishakuwa na mapendekezo. Kwa mie leo naweza nikasema yeyote anayeona kwamba anaweza kupata nafasi ya kwenda kuishi mahali pengine yuko huru, yuko huru. Na hata waziri alipokuja hapa akaeleza hiyo, aliwe kutoa nafasi kwa wanaotaka kuhama kwa hiari ili kupunguza idadi ya watu walioko huku. Wale wachache wengine, kama nafasi itakuwa inatosha, serikali itakuja kushauri pia. Na kama yuko mtu wa namna hiyo, wala usisite, nenda kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkuu wa mkoa, jiandikishe, serikali itakuhudumia vizuri. Maanake pia hata kwenye kuna kama watu watatu hivi wanatuhudumiaje sisi? Hilo halina shida kama utaamua. Na mimi nataka niseme hayo ni maamuzi ya mtu binafsi. Kusiwe na mtu wa kumshinikiza fulani asifanye maamuzi yake. Kama yuko mtu anaamua anataka kupisha, anataka kwenda Karatu, anataka kwenda wapi, mwacheni, hayo ni maamuzi yake. Huyo mtu kama yupo, kama anakwenda, anaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, tukimpata tutamhudumia mpaka huko anakokwenda. Na yeye mwenyewe atashiriki kupendekeza angependa kwenda wapi. Nafasi ipo. Tutazungumza na mamlaka ya huko anakotaka kwenda. Hii ni Tanzania yetu, kila mmoja anaweza kuishi popote. Loliondo, mjadala wetu ulikuwa mzuri tu. Maana kule ilikuwa sana sana ni ile eneo la 1500, 4,500. Ndio ilikuwa mjadala wa kule. Kule maeneo mengine ni makazi, watu wanaenda shughuli zao. Na hata eneo hilo si kwamba lina watu, liko wazi, isipokuwa zile shughuli za kibinadamu, kwamba tuna hiyo corridor inapita inakuja mpaka huku inaenda Serengeti na kutokea Masai Mara nchini Kenya. Ndio corridor ya kupitisha wale wanyama. Kwa kauli yenu, kwa kauli ya ndugu zetu wa Loliondo, kwamba mko tayari kushirikiana na serikali kwenye uhifadhi na kuhakikisha kwamba utalii unaendelea na hao wanyama wapo, sisi tulipo kama serikali tumepokea kwa mikono miwili. Tufanye hayo, tulinde hata yale maeneo ambayo tunadhani haya ndio mazuri kwa kuboresha sekta hii, basi tuipe nafasi. Sasa nini mahitaji pale? Watu wanataka maji. Waziri wa maji yuko, katibu mkuu yuko, tumewaambia nini cha kufanya. Lile eneo ambalo wanasema ni mazalia, kuna msimu wanaingia kwa ajili ya nini? Maji. Tunaamua kuchimba maji, na haya ilikuwa ni makubaliano tuliyokubaliana Ololosokwan mwaka 2018. Lakini ubishi ule kule, yani yale mabishano kati ya watu wa hifadhi na wananchi, wanabishana kwenye namba, eneo lenyewe wala halijulikani. Hakuna anayelijua linaishia wapi, linaanzia wapi. Kwa eneo lile ni muhimu sana wale wananchi wakajua liko wapi, lina ukubwa gani, linaishia wapi, alafu baada waseme imeenda sana huku, hapa hapatoshi. Serikali swala la kukaa pamoja wala halina shida. Na mimi nitalisimamia kwa sababu maamuzi ya mwaka 2018 mimi pia ndio nilikuwa nimekaa na wazee pale, wazee wa mila tulikutana pale Ololosokwan, viongozi wa serikali, madiwani, wenye vitu vya vijiji, tulikutana pale Ololosokwan. Kwa hiyo pale sasa ni vyema tukaweka vile vialama ili watu wajue ni wapi, alafu mseme hapa turudi, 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 ili kale ka corridor kale kawe kanajulikana na kila mmoja, angalau mtu hata akipita aseme hapa sasa kumbe huku ndio kule kwenye corridor. Basi anaepusha, anafanya hayo. Lakini maji na swala malisho tumemwambia aendelee kuimarisha. Kule ilikuwa ni hiyo tu kwamba 1500 yenyewe kwanza wanaisikia kwenye namba, lakini haijulikani ni kubwa kiasi gani, inakwenda kugusa vile vijiji kwa kiasi gani, irudi kwa kiasi gani kutoa fursa vijiji viweze kuendelea au vinginevyo. Vitu vya namna hiyo. Hakuna jambo ambalo linaweza kufanywa kwa trick kwa kutaka kumwathiri Mtanzania. Hakuna serikali ya namna hiyo. Kila jambo linalozungumzwa kwenu ni jema tu.
Kwa wizara, mtakapokwenda kule Loliondo, kwanza mkutane na wale viongozi. Hata mtakuwa mnatengeneza kuweka hizo vialama ili mwanze kujuana na viongozi wale, mwe mnafuatana nao,